Habari ya saizi, mambo vipi? Mtoto akishua akilia nya nya nya, anaambia wewe mpeni maziwa kidogo mtoto anywe. Mtoto anapewa maziwa anakunywa ananyamaza. Njoo kwa mitoto yetu Uswahilini ikilia, nasikia wewe mtoto analia hivi, ile box yako ya kibiriti, hivi ile box yako ya kibiriti halina njiti, tumpe. Anapewa mtoto. Mtoto akipewa akipeleka mdomoni, sitaki. Hii anapewa bwana, kama hataki mwacheni atalia, aache. Mkiona mtoto kalia hiyo kashiba. Bwana, mimi wakati nipo shule nilicheza skauti. Mwalimu wa skauti au kiongozi wa skauti anapokufundisha au anapokuamrisha kwenye gwaride, maneno anaongea sisi wenyewe tunaelewana, lakini pia hata watazamaji pia wanaelewa. Mfano, skauti, yes sir, mwendo ni ule ule, kimo cha ndama, mbele tembea, rap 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 rap, kushoto geuka, rap. Lakini sasa kuna wale jamaa wa mabakabaka wale, nisiwataje, hataki matatizo. Wale nikiwaangaliaga kwenye matamasha yao, lugha wanaongea kwenye gwaride lao mimi hata sielewagi. Unasikia tu wewe vipi, umeelewa? Bwana, hakuna ndoa tamu kama ndoa ya mume MC mke MC, kwa sababu huwa wanazingatia vitu viwili, muda, kingine wanazingatia vitu viwili, wanazingatia muda na itifaki. Mume anakuja akatoka kazini, anaambia habari ya saizi mke wangu, hapana shaka chakula kitakuwa tayari, naomba unitengee. Mke,
Kwa kufuata itifaki, sijajua utaanza kula ndo ule au ule kwanza kisha ndo utakula.
Mume anaambia nitaanza kwanza kula kisha ndo nile. Ila hakuna ndoa yenye shida, ndoa yenye matatizo kama mume mchungaji wa Roma alafu mke mchungaji wa Pentekoste. Anakuja mume, mke wangu niweke chakula nile, nina njaa, sijakula tangu asubuhi. Mke, baba chanja, mume wangu, kazi ni nyingi, nipike, nifue, nioshe vyombo, sijapika mimi. Anakuja mume, mke wangu, naomba tuachane, maana ushaanza kunichoka, unataka mimi nife ili ulisi nyumba. Mke, mume wangu, baba chanja, nakupenda mpaka naumwa, nikisoma andiko na kuona kwenye Biblia, naomba tusiachane, nimepika chakula kipo, twende ukale, nilikuwa nakutania. Mke, mume, anakuja mke, mume sasa zamu yake, haina shida, twende ukaniweke, sitaki utani na wewe, mimi sio bibi yako. E bwana, hamna ndoa. E bwana, hamna kazi ngumu kama kuanzisha uhusiano na dada anayefanya kazi mgawani, kwa sababu anapokaa na shoga zake huwa anaongea zile sifa zako mbovu tu. Mfano, aise, shoga zangu, e bwana, nimepata mume ananongwa huyo, ana kisilani. Haya e bwana, akikutumia salio lake usipomtafuta atamtukana mpaka shangazi yako kuzimu. Haya, walete. E bwana, kingine anakula huyo kilo 2 za ugali amaliza peke yake, yaani hilo tonge lake akimpiga nalo kuku kama akatiza afa. Kingine e bwana, wachezaji wa Ulaya wanapotambulishwa huwa wanaongeaga slogan za timu. Mfano, Mbappe alipotambulishwa Real Madrid alisema hello mashabiki, hello Hala Madrid, mashabiki hala Madrid. Lakini Bernard Morrison alipotambulishwa pale nani Geita Gold, alipotambulishwa akasema hey mashabiki, hello mashabiki, hey. Acheni kelele, msije mkaanza ujinga, msije mkaanza ujinga, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. E bwana, kuna aina ya majina ukisikia ametajwa unajua baba alivyompa mtoto jina, aidha alifurahi au alikasirika. Mfano, unasikia jina baba anafuatwa na daktari, amuongela, umepata mtoto wa kiume, je, aitwe nani? Unasema aitwe Alfred. Aitwe Alfred, yeah. Ila kuna jina ukilisikia unajua baba hakupenda mtoto alipozaliwa. Mfano, baba anafuatwa, e bwana, baba ongela, umezaa mtoto wa kiume, je, unataka aitwe nani? Aitwe Maimbo bwana. Baba anapokaa na mtoto wake au kijana, kuna umri ukifika, baba anamuona kijana ni mzigo na kijana naye anamuona baba ni mzigo. Kwa hiyo hapa kila mtu anakuwa na malengo yake. Kijana anataka baba afe ili alisi nyumba, alafu Baba naye anataka mtoto afe ili kile chumba chake akipangishe. Anajua kwamba hapa 30,000 ya sigara, 30,000 ya pombe sitakosa, siku zinaenda. Asanteni sana.